Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu wa ba'd. Kwa majina naitwa Abbas ibn Omari Mpomo, Muislamu, imam msaidizi wa msikiti mkuu wa Ijumaa wilaya ya Serengeti, lakini pia mwalimu wa elimu ya dini yani Madrasat Nur hapa Mugumu Serengeti. Kwa kweli ni furaha kubwa kwa waumini wa Kiislamu hapa Mugumu Serengeti, tukiwa na shughuli ya kuweza kuomba dua kwa wazee wetu waanzilishi katika mji huu wa Serengeti hapa Mugumu. Shughuli tumeanza asubuhi, tumeweza kupeana nasaha mbalimbali kwa sababu ndio tuko mwishoni mwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini baada ya dua na nasaha mbalimbali kwa waumini wetu wa hapa Mugumu Serengeti, tumeweza kupata iftari ambayo imetujumuisha, imetufurahisha, tumekuwa wamoja na haya ndio yanahitajika na ndiyo mapenzi anatutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe nayo. Lakini shukrani kubwa ni kwa mzee wetu, alhabibu wetu, kipenzi chetu Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kuweza kutuona sisi waumini wa Serengeti kwamba aweze kutufuturisha na tumeweza kufuturu alhamdulillah. Mwenyezi Mungu amjalie, ampe afya na muongezee, na pale alipotoa basi aongeze kwa zaidi. Wito wangu ni kwamba mwezi wa Ramadhani tunauaga, furaha hii tulionayo basi ndio tuitunze, na ndio kipindi cha itqu minan nari kwa wale ambao wameweza kuaminiana na tayari tunajiandaa na kuita Lailatul Qadri, na ndio kipindi chenyewe. Kwa hivyo waumini wote tuendelee kuingia katika mafunzo ya dini moja kwa moja, tuwe waumini wa moja kwa moja, tusiwe waumini wa kuingia na kutoka. Haya ndio mambo yanayotakiwa. Lakini pia tunawaomba Waislamu wa hapa Serengeti na wengine waweze kuwa na mioyo iliyokuwa safi, kufungua vifungo kwa pale ambapo wamekoseana, wawe ni kusameheana, ndio sifa ya Uislamu. Lakini pia tunawaomba wale ambao wako nje ya Serengeti, hapa tuna kituo cha kuhifadhisha Qur'ani, tunawaomba walete vijana wao, tuwe nao, tuweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu mpaka kufa, mkono kwa mkono mpaka peponi. Kwa hivyo pia tunaomba kwa wadau mbalimbali kama alivyofanya mzee wetu Nurdin Babu kuona kwamba kuna haja ya kuweza kufanya Uislamu wa Serengeti. Anajua Uislamu wetu hapa Serengeti unahitaji nguvu sana, na tunawaomba wadau wengine waweze kutushika mkono, kwa sababu tuna miradi kama ujenzi wa misikiti huko vijijini, Uislamu uweze kutanuka na tuwe na muunganiko uliokuwa mzuri. Lakini pia tuna shule ambayo tayari tuna nasari, na tunaomba tena mwakani, na malengo yetu ni makubwa, tupate mpaka primary, na kama tutapata wadau mbalimbali wakaitizama Serengeti. Serengeti inahitaji nguvu kubwa sana ya Uislamu, kwa hiyo tujitoe, na wengine ambao wataona hali hii basi ni vizuri wakaja wakatuletea vijana, tukapenda kitu chetu, Uislamu wetu tuupende, na ili uwe na nguvu lazima tuwe na elimu. Tupate elimu ya dini hasa hasa, tupate elimu ya sekula kwa nguvu na kwa hali zote. Kwa hiyo tunawaomba ili miradi yetu, tuna mambo mengi ambayo tuyafanye katika mji huu wa Serengeti, kufanya mashamba mbalimbali, make tayari kwa vijijini tunatafuta mashamba ili kuweza kutengeneza nguvu, lakini vile vile viwanja vya misikiti, kutengeneza rasilimali watu tupate, lakini tupate rasilimali vitu. Rasilimali vitu ni muhimu. Dini haiendi bila kuwa na rasilimali, lakini tuwe na mipango ya kumanage mikakati yetu ya dini ili yote ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Popote pale alipo, basi tunaomba nguvu zote zielekezwe katika mji huu wa Serengeti kwa ajili ya kuhami Uislamu wetu. Hapa Uislamu ni wachache mno, lakini wataongezeke wapo kama tutatengeneza mipango ya kuunyanyua kutumia elimu zetu, kutumia nguvu zetu, kutumia mali zetu. Hivyo Mwenyezi Mungu atatubariki. Lakini pia jambo la zaka, zakatul mali, lengo ni kuwanyanyua watu ambao wana hali ya chini. Hapa Serengeti kuna watu ambao hali zao ni mbaya sana, hali zao ambazo zinakatisha tamaa, na ili waweze kuona wana haki ya kuishi, ni lazima wale ambao wameruzukiwa mali waweze kusogeza karibu. Lakini vile vile swala la zaka ni nguzo ya dini. Kutoa zaka ni maana yake ni kumbatia mali Za wale wahitaji. Hivyo siku ya Kiyama itakuwa ni kesi kubwa kwa mtu ambaye hakutoa zaka. Wito wangu, tujitahidi kutoa zaka, tujitahidi kwenda katika mji wa Maka tunapokuwa tumefikia viwango vya kufikia jambo hilo, ili na wenzetu waweze kuwa sapoti ya dini ya Uislamu ni amani. Kwa kama ni amani, lazima iwe na upendo, na ikiwepo upendo, basi vitendo vya kikatili vitapungua katika mji wetu, vitendo vya ushoga vitapungua katika mji wetu. Ushoga hauondoki ila mpaka kuwe na maadili yaliyokuwa mema. Vitendo vya ukatili, wizi na mauaji na ndoa ambazo hazina maelewano hazitatuliki ila ni kwa kuwa na ujuzi na ufahamu mzuri katika elimu hiyo ya ndoa. Lakini wale wazazi ambao wanawake na watoto hawatapata maadili mema wale watoto kama hawakuelekeza katika maadili ya kusoma Uislamu wao, ni haki yao. Kwa hivyo wawafundishe kwa kuwaleta katika madarsi. Hapa madrasa yetu Masjid Nuri tayari walimu wapo, lakini uongozi kuanzia shekhe wetu wa wilaya amejipanga, shekhe wetu wa wilaya na timu yake ya baraza la mashehe amejipanga, kata shekhe wa kata amejipanga. Haya yote na sisi wa chini ambao anatutuma nasi tumejipanga kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuombeni sana kwa hilo pale ambapo mtanisikiliza. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Faruk mtoto wa Yunus, ninatokea katika Madrasatun Nur iliyoko katika mji wa Serengeti. Ninatoa shukurani zangu na pongezi zote kwa Mheshimiwa Nurdin aliyewezesha kutusaidia kutuletea futari na kuwafuturisha watu na kujivunia thawabu nyingi. Tunashukuru na tunawakaribisha wengi wanaotaka kuja, wanaotaka kujiunga pia katika msikiti huu. Tuna madrasa inayohifadhisha Qur'an. Katika mwaka huu tumefikisha juzuu 4, tunatarajia mwaka kesho Allah akiendelea kutupa uzima tuwe tuna juzuu karibia 5. Tunatoa pongezi zetu kwako, asante sana, tunakushukuru.
Kwa jina naitwa Farida Musa Matimba, niko katika wilaya ya Serengeti Mugumu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Pia tunamshukuru mzee wetu Nurdin Babu kwa kutuonyesha ushirikiano sisi ndugu zake katika imani kuturisha. Basi tunasema inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu walikuwa ni wengi na wote tumeweza kufuturu.
Ahmed Saidi, niko Serengeti. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumepata futari. Kwa kweli tunamshukuru aliyejitolea, aliyetoa sadaka hii ya futari, tunamshukuru. Tumefuturu watu wote kwa ujumla, maskini, walemavu, wajane, mayatima. Tumeshukuru, tumefuturu Waislamu pia na wasiokuwa Waislamu. Kwa kweli tunamwombea aliyejitolea, Mwenyezi Mungu amuongezee zaidi, ili mwezi mtukufu wa Ramadhani ujao pia aweze kujitolea tena kutufuturisha katika msikiti wetu Masjid Nur, msikiti ulioko Bomani.
Mimi naitwa Mikidadi Idi, ni shekhe wa kata ya Mugumu. Kwa niaba ya shekhe wa wilaya Serengeti na baraza la mashekhe wilaya, kwanza tunachukua nafasi hii sana kumpongeza mzee wetu, kiongozi wetu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mzee wetu Nurdin Babu, kwa kuweza kufuturisha leo Waislamu wa wilaya yetu ya Serengeti katika msikiti mkuu wa Ijumaa Mugumu. Kama tunavyojua msikiti wetu unabeba zaidi ya watu 500, lakini leo alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu amemjalia mzee wetu amefuturisha zaidi ya watu 200. Kwa hiyo tunaomba wengine ambao wanaweza kujitokeza na wao wakaweza kulifanya hili ili kuhakikisha kwamba tunapata fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, napenda kutoa shukurani za dhati. Kwanza nashukuru kwa niaba ya familia ya mzee wangu mlezi Nurdin Babu kwa jambo ambalo amenikabidhi na kuweza kulisimamia. Tunamshukuru Allah pale alipotuwezesha. Kwenye mapungufu tunaomba watuwie radhi ndugu zetu kama familia ya mzee wetu. Lakini pia upande wa pili nawashukuru ndugu zetu Waislamu waliojitokeza kuunga shughuli hii ya mzee wetu aliyofuturisha leo Ramadhani 25 kama nia yake ilivyokuwepo, ambayo pia sehemu kubwa aliomba kijana wake Muhammad Nurdin Babu aliyoko nchi ya London kunako kumuunga mzee wake juu ya juhudi hizi katika dini. Basi tunamwombea dua naye huko aliko, Mwenyezi Mungu ampe wepesi, amfanyie wepesi katika shughuli zake zote. Lakini pia na kwa ujumla vijana wote tuwe na tabia hii ya kuiga mienendo ya wazee wetu kama tulivyomuona mwenzetu ndugu Muhammad Nurdin Babu alichokifanya siku hii ya leo hapa kumuunga mkono mzee wetu Nurdin Babu. Kwa kufikia hapo, ndugu zangu, nakushukuruni sana ndugu zangu katika imani katika mji au wilaya ya Serengeti, nyote mliohudhuria katika shughuli hii kuja kutoa hii jambo la kutoa au kuwa katika miongoni mwa wenye kuunga mkono juhudi hii ya mzee wetu Nurdin Babu kule aliko. Naamini salamu hizi zitafikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na 2012 shehe akarudi, kulikuwa na ziara ya kwenda Dodoma. Alipofika hapa shehe akaandika barua, tena sio barua, ni kakipande kadogo tu saizi ya simu yangu, akaandika maelezo yake kwamba kuanzia sasa ninakuachia ofisi wewe. Ni mzee Nasoro, mwenyekiti wa Jumuiya ya Ibadhia Tanzania aliyoko Mwanza, msikiti wa Ibada. Yeye alipata tenda ya kujenga bwawa la Manchila. Alipokuwa hapa akaitumia fursa hiyo ya kuwasaidia Waislamu pale ulipokuwa msikiti wa zamani kupata vitega uchumi, ikajengwa vile vibanda vinne pale. Mwaka 2007 nikiwa mwalimu hapa, ikatokea taharuki kwa shehe wetu wa wilaya kwenye nyumba aliyokuwa amepanga, ikaonekana anafukuzwa kwamba imeshindikana kulipa nini kodi. Shehe akanitumia mimi ile ile kwa ile fursa aliyokuwa akinitumia mwanzo, ilikuwa mwaka 2007 kabla hajaanza kuniambia na kuachia nafasi hii, akanifuata akanieleza. Nilikuja hapa msikitini siku ya Ijumaa nikasema na Waislamu, nikawaambia Waislamu kwamba tuna eneo hapa, kwa nini shekhe wetu adhalilike kwa hali ile, na leo inaonekana anataka kufukuzwa kwenye nyumba. Alhamdulillah, Waislamu walisikia kwanza, wakaondosha dhima lile tatizo lililokuwa tayari limejitokeza. Maana yake wakamlipia nyumba, wakalipa deni na wakalipa yaliyofuata mbele yake. Ikaanza harakati ya ujenzi wa nyumba ya shekhe ile ambayo sasa ni ofisi na makazi ya imamu, ndiyo nyumba iliyokuwa inajengwa ya shekhe wa wilaya. Harakati hizo nikazianzisha hapa msikitini kwa Waislamu kuchanga shilingi 2000 kila mwezi. Wao wametoa shilingi 2000 kila mwezi. Maana yake ikawa tumetenga kwenye sehemu nne, kila Ijumaa Muislamu aje na shilingi 500. Kwa Ijumaa nne ndani ya mwezi, maana yake ni shilingi 2000 kwa mwezi. Tukaandaa huo utaratibu, ikaanza kuchangwa shilingi 500 kwa lengo la kujenga nyumba ya shehe wa wilaya. Kwa ile nyumba mnayoiona pale imejengwa na Waislamu kwa mchango wa shilingi 500 500 mpaka mnaiona imekamilika katika hatua hiyo. Bati tulipata mfadhili ndani yetu Waislamu, yeye akasema jengeni, wekeni kenchi, mkimaliza niambieni ukubwa wa jengo lolote, bati hizo mimi nitamaliza. Lakini kwa uwezo wetu tuliokuwa nao, lile ndio jengo tuloliweza. Na wakumbuka hawa wawili, mmoja ninamtaja hapa, Bwana Abdi Nyakiliga, alitusaidia sana mbao za pale, alitusaidia. Na huyo aliyetupa bati akatusaidia pia bati pale. Lakini sintamsahau fundi aliyejenga jengo hilo, marehemu Saidi Hassan Kiboka, alijitoa. Na wapeni kisa, jengo hilo likawa linahitaji kumwagiwa. Kisa hiki kishikeni, lilipokuwa linajengwa linahitaji kumwagiwa lilipofika sehemu ya lenta.
Kuna kijana mmoja ni Mkristo, hakuwa Muislamu, alijitolea yeye lile jengo atakuwa analimwagia. Nawapa hiki kisa, sio Muislamu, akawa anamwagia jengo hilo, anapanda kule juu. Mimi nikiwa na kazi ya kuyatafuta maji na kumkabidhi, nampandishia kwenye ngazi, anayachukua, anapanda kule juu, anamwagia. Allah akampa mtihani, aliporomoka kule juu ya ile lenta. Huyu sio Muislamu, lakini alitusaidia. Na wataja hawa ili tuweke kumbukumbu, tujue tulikokuwa, tulikotoka, tunakwenda wapi. Mwaka 2012, baada ya kuwa sasa niko katika nafasi hii, niliamua kuchukua hatua zifuatazo nikiwa na lengo la kutaka kubadilisha mtazamo mzima wa Uislamu katika wilaya yetu. Kitu cha kwanza, moyo wangu kwanza ulikuwa unachukia na haupendi, na hili huwa nalisema, nitaendelea kulisema, tusiwe tegemezi. Waislamu tusiwe tegemezi. Maana yake tusiwe na maisha ya kusubiri ufadhili, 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 ufadhili. Huwa nawaambia kwamba hivi, hii pepo ni ya wao wafadhili au hii pepo tumeandaliwa Waislamu wote? Jawabu sahihi ni pepo ya Waislamu. Kwa nini tusubiri wafadhili? Na hili ni tatizo nililolikuta hapa kipindi hicho. Nilichukua maamuzi yafuatayo. Niliamua kutembea katika kata zote zilizokuwa na misikiti na zilizokuwa na Waislamu, nikipita kila mahala kutafuta maoni ya Waislamu. Mwisho nakumbuka nilikuja kukaa ndani ya msikiti huu, ndio ulikuwa msikiti wa mwisho. Kila Muislamu nilisema aseme analodhani linafaa kutuvusha kama Waislamu. Vile vimemo walivyokuwa wameandika Waislamu ninavyo, nimevitunza, nimevibana, nimevitunza ofisini, ninavyo. Kuna wakati huwa nafika nafungua, naanza kutazama kamoja hadi kengine, najiuliza hivi walioyasema tumeyaweza ama hatujayaweza? Mwaka 2012. Baada ya hapo ndipo nikazindua kitu kinaitwa Dira ya Maendeleo ya Waislamu wilaya ya Serengeti, kwamba sasa tunataka kuelekea wapi, na ili tufike huko nini tufanye. Ule mpango wa maendeleo nikaugawa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni muda mfupi, sehemu ya pili ni muda wa kati, na sehemu ya tatu ni muda mrefu. Muda mfupi nikatenga miaka 5 nikiwa na waza yafuatayo. Niliainisha kwenye ule mpango wa maendeleo. Moja, tupate jengo bora lenye thamani ya hadhi ya wilaya la msikiti. Maana yake tupate msikiti wenye hadhi ya wilaya tofauti na msikiti uliokuwepo. Laiti nitawaagiza kamati ya ujenzi siku moja wabandike zile picha za misikiti kuanzia ule wa kule mpaka huu uliokuwepo hapa, angalau viwepo tu, viwe vinaonekana kwamba hivi ndivyo tulivyokuwa na leo tuko vipi. Picha hizo ninazo, nimetunza, maana nilifanya upekuzi sana kutafuta vitu vingi sana nikavikusanya. Hizo picha zipo. Muda mfupi ilikuwa ni kujenga msikiti ubadilike kutoka hadhi ile iliyokuwepo ilete heshima ya wilaya. Nikaanzisha programu ya ujenzi wa msikiti kwa muda mfupi. Lakini namna gani nilipanga haya? Kwanza nikaanza kutafuta nani anaweza kututengenezea nini plani ya ramani hii ya majengo ya hapa, nani? Namtaja mtu mmoja, wawili ni wataja. Kuna bwana mmoja anaitwa Ramadhani, msahau, lakini aliwahi kuwa dereva wa pale halmashauri kumwendesha mkurugenzi.
Halmashauri pale, anaitwa Ramadhani. Eji, mnamkumbuka Ramadhani nani? Dereva wa mkurugenzi. Namtaja tuwe tunatunza kumbukumbu. Yule bwana akaniita, akanieleza, shekhe, wewe shida yako nini? Nikamwambia mimi shida yangu nipate mtaalamu atakayenipa ushauri namna gani hapa patakuwa. Akasema hakuna shida, na mimi nitachangia, nina mdogo wangu namtafuta. Akamtafuta, akaniunganisha naye. Yule kijana naye akasema kwa hilo na mimi najitolea, naiomba ramani ya eneo husika. Sasa historia inaonekana hili eneo pia limevamiwa vamiwa. Nikawatafuta hawa viongozi wangu, tukaenda ardhi, tukaomba msaada, wakaja wakatusaidia kurekebisha mipaka ya hapa, pewa na ramani ya site plan. Nikawa nimemtumia yule bwana, akaipokea, akaanza kuplani kinachowezekana. Jengo aliloplani la msikiti huu lilikuwa linabeba watu 500, kubwa zaidi ya hili. Kwenye ramani ni kubwa zaidi ya hili. Hapa tulilazimika tu kupungua kulingana na afya yetu. Akatengeneza yote haya ambayo yamechorwa, mnayaona kwa macho, yalichorwa kwenye hiyo ramani. Baada ya hapo tukaingia kwenye utekelezaji ule wa kukimbizana na miaka 5, tukakimbizana tuhakikishe msikiti unasimama. Hatukufanikiwa kwa muda wetu wa miaka mingapi? 5, mpaka leo hivi mnavyotuona hatujakamilisha kwa mujibu wa ramani ilivyo, lakini tulipambana mpaka leo sasa tumefika hapa. Mwaka nitakuwa nimeusahau, ililazimika ili jengo lililokuwa hapa mwanzo, ili tuweze kujenga huu msikiti ukamilike, lazima tulibomoe. Ikalazimika watu waezue, wavunje, watoe kila kitu hapa. Waislamu watasali wapi? Vikajengwa vibanda pale vya mabati, kajengwa msikiti wa mabati pale, si ndio? Kwa lengo la kushinikiza tu, sasa ni bora tutoe, tutoke hapa tukateseke huko pembeni, pengine tutamaliza haraka. Na ndivyo ilivyojalia Allah, tukawa tumemaliza, angalau tumerudi huku ndani. Sina kumbukumbu ni mwaka gani, lakini baada ya hapo plani pia ambayo nilikuwa ninaitazama hii ya haya mafremu nilianza kuizungumza mwaka 2012. Waislamu nikawa nawaomba muwekeze kujenga katika maeneo haya ya biashara. Mtihani uliokuwepo ni sisi Waislamu kutokuwa wepesi wa kukimbilia fursa, ni wazito wa kuziwahi nini fursa. Nilipokuwa nawaeleza Waislamu, tujengeni hapa, tujengeni hapa, tujengeni tena, mchukue nyinyi kama Waislamu mjenge tu kwa utaratibu tunaotaka kiofisi, kama ramani inavyotuelekeza. Waislamu tulikuwa wazito. Nilisema hili nakumbuka takriban miaka 5 ninaongeaga na Waislamu tu jamani, nawabembeleza Waislamu. Kuna wengine niliwafata mmoja hadi mwingine, mpaka siku moja mwenyewe kwenye nafsi yangu niliwaeleza viongozi, nikawaambia Allah angelikuwa amenipa mali mimi ningeenda mahakamani nikafunga mkataba na BAKWATA, ninajenga vile vibanda. Niko radhi vibanda hivyo vikae miaka 2 havifanyi kazi, lakini naamini baada ya miaka 5 mbele vitaleta faida, ili nijikusanyie na mimi nini faida. Niliwapa mpaka huo mfano. Bado hata viongozi niliongea nao hawakunielewa nilikuwa namaanisha nini. Nilikuja kuchukua azma ya mwisho ukiwa kwenye jengo la mabati msikiti, nikawatangazia Waislamu, kuanzia leo na kuanzia sasa nisisikie Muislamu atakayekuja kugomba na kulalamika amekosa maeneo ya kujenga vibanda vya biashara. Rasmi ninatangaza kwa wasiokuwa Waislamu watajenga hapa. Nayasema haya kwa sababu nilikuwa nawaambia wazi na nilikuwa ninasema bila kuwaficha. Baada ya hapo nikampa maelekezo katibu, niandalie tangazo, bandika kila kona ya watu wanapopita, bandika.
Wakati huo nilikuwa nimefanya jaribio moja la Waislamu, baadhi wakajiunga waseme wajenge, pia bado ikashindikana. Waliojiunga walikuwa takriban 4, ikashindikana, wakashindwa hata kujenga. Nilipotangaza yale mabango, Allah akajalia, kwanza nikaanza kupokea simu za wasiokuwa Waislamu. Na wasema haya viongozi hakuna aliyekuwa anajua, kwa sababu niliamua kulifanya mwenyewe tena siri. Nikapokea simu, mimi mwenyewe ndio nikawa najibu. Sasa wewe subiri tu, nitakupa moja kwa moja. Yeye kusafiri moja kwa moja akaja Serengeti na akaanza kunitafuta. Nikapokea simu yake, nikamsikiliza, akajitambulisha ni Muislamu. Niliposikia Muislamu, furaha ikaniingia. Siku hiyo hiyo sikutaka asubiri wala mimi. Nikamwita na katibu, hebu njooni msikilizeni huyu. Akasema, tulivyomaliza nikamwambia sasa huyu kesho anaanza kujenga. Bwana, uko tayari kujenga? Unaweza kujenga? Anza kesho kujenga. Tena nione umeanza kushusha mawe. Niyaone kesho. Sasa mkataba, wewe nenda kafanye kazi kwanza. Swala la mkataba mimi nitaandaa huko. Yule bwana akaamka asubuhi tena, nadhani ilikuwa siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo jioni akashusha mawe pale. Ujenzi ukaanza. Allah akajalia. Sasa nilipomuona yule kaitika kama Muislamu, nafsi yangu ikapoa. Nikawapigia sasa wale wasiokuwa Waislamu waliokuwa wanataka, na walipoona tu ujenzi umeanza, wao wenyewe wakaanza kuja sasa, bwana, tumekuja. Ulikuwa ni huu, ulikuwa ni Waisenye, ulikuwa ni Wanata, ulikuwa na Wafoti Ikoma Ngomeni pale. Na hiyo kwa mfano Wafoti Ikoma ile na yenyewe tulitumia namna fulani tu, kwa sababu ilikuwa haiwezekaniki, isipokuwa kwa kuwa alikuwepo mtu pale Muislamu na lile jengo lilionekana limekaa halifanyi kazi, basi tulitumia fursa kwamba hapa pana Waislamu wengi, tunaomba lipitishwe kiserikali, ujengwe msikiti hapa. Kwa hiyo tukakarabati lile jengo ukawa msikiti, ndio ulioko mpaka sasa pale. Hiyo tu misikiti minne, lakini tunahitajiwa tuna misikiti 100 ambayo plani inatuambia mpaka 2035 hivi tutaendelea. Tuna mpango wa kujenga zahanati, tuna mpango wa kujenga zahanati Ng'abure, lakini na Nata tuweke zahanati hizi sehemu mbili, lakini tuwe na shule na mashamba. Hii ndiyo picha kwanza tulipokuwa. Sasa hivi tunapojitazama hapa, tunaweza tukaona tu kwamba tupo, yapo kuna watu wanafikiri kuna mtu aliwahi kufadhili fedha kujenga haya. Kuna watu wanahisi hivi. Mpaka kuna wakati fulani baadhi ya wananchi wakawa kama vile wanalalamika kumwelekea kiongozi wetu kwamba inawezekana yule ndio anawawezesha, lakini Allah alimfanya tu achangie na yeye kama tunavyochangia sisi. Lakini ujenzi wa vile vibanda, huo ndio mfumo wake. Hatukuwa na pesa kama BAKWATA wala Waislamu hatukuwa na pesa. Hizo pesa mnazoziona zilizolala hapo takriban 150, sawa, milioni 150 zilizolala hapo zimetolewa na watu ambao wanatudai na sasa wanaendelea kutumikia hizo pesa zao. Kwa hiyo hatuna tunachochukua pale zaidi ya shilingi 10,000 tu kwa ajili ya uendeshaji wa ofisi. Basi baada ya miaka 15 mbele, haya yataingiza fedha ambazo ndizo zitakazoendesha haya tunayoyakusudia kuyafanya. Msalie Mtume. Hii ndiyo mipango na mikakati tuliyonayo, tulikotoka, tulipo sasa, na Allah tunakofikiria sisi tuelekee. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Ndugu zangu, nimetumia fursa hii kwanza kuwakumbusheni, halafu maana ya kuwakumbusha ni kwamba sasa tuongeze jitihada, tuongeze jitihada. Moja ya kuongeza jitihada kuyafikia hayo malengo ya Waislamu kutoka katika hali fulani ya udhalili kwenda hali fulani ya udhalili. Mwaka jana nilianza kutangaza suala la zaka.
Nikasisitiza sana Waislamu watoe zaka, nikasisitiza sana Waislamu wenye fursa ya kutoa zaka basi na wawajibike kutoa zaka. Sikufanikiwa. Kwangu mimi najua hizo ni changamoto za kawaida. Nilichukua ile hali ya kutokufanikiwa hiyo, lakini nikaamua kuitengenezea mazingira. Mwaka huu nimeamua kuizindua rasmi programu ya zakatu mali, na nimeizindua ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Programu hii watu wanaweza wakajiuliza itaendeshwaje, lakini nataka niwaambie binafsi nimejipanga ili iendeshwe. Wajibu unaobaki ni kwa wale watendaji, na ndio maana nimewaleta mbele yenu wafanye kiapo mkiwa mnawasikia, wana wajibu wa kutekeleza haki ya Uislamu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Huu ni mkakati maalum wa kukusanya zaka kwa malengo na maslahi ya Uislamu na Waislamu. Nilisema kwenye lile dodoso, kwenye ule mwongozo wa zaka, nikasema kwenye ule muhtasari wa zaka, niliwaambia Waislamu kwamba lengo na makusudio ya ofisi ya shekhe na baraza la mashehe wilaya pamoja na baraza kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Serengeti ni kubadilisha hali za maisha ya Waislamu duni kuzileta kwenye maisha yenye kuonekana unafuu. Zinafikaje hapo hizo familia? Hapa tumekuwa tukihudumia familia nyingi zenye shida, lakini Waislamu hatufikirii kuziokoa, ila tunafikiria kuzisaidia. Yaani badala tufikirie hizi familia kesho zisiendelee kutuuliza tufanye nini ili zisituulize, ziweze kujitegemea, lakini tumejikuta tunazisaidia kila kukicha na tunasahau kuzivusha pale zilipo. Maana yake misaada imekuwa ni ile ya kukidhi wakati huo, lakini kesho hakuna nini kitakachofanyika, na baadaye tena wanarudi kutuuliza. Hii ni fikra ambayo binafsi naikataa ya kuwa tegemezi. Sasa hawa ambao leo tunawahudumia, inapaswa tutafute namna ya kuwakomboa, na hakuna njia ya kuwakomboa kwa mujibu wa sheria ya Uislamu isipokuwa ni kukusanya zaka. Hiyo ndiyo njia ya kuwakomboa hao. Sasa ni wajibu wa kila Muislamu ajue yeye kama Muislamu, ili Uislamu wake uwe umetimia katika nguzo zake tano, ajue ana wajibu wa kutekeleza zaka kama anavyotekeleza funga na anavyotekeleza swala. Nilikuja hapa nikawaambia na nikawapeni vifomu vidogo kwamba hebu mjisajili, kwa maana sasa nianze kukaa na mmoja hadi mwingine, nikuulize, nikudadisi, nione una haki ya kufikia zaka. Kama ndivyo basi na tuanze utekelezaji wa kutoa zaka. Hiyo ndiyo njia ya kuwakomboa Waislamu wale tunaowasaidia kila siku. Mkisikia mashehe wanasimama hapa anasema jamani, kuna shida, kuna Muislamu mwenzetu huko ana dharura, tunaomba tumsaidie. Waislamu mnatoa, anakwenda kusaidiwa, lakini mnachokitoa ni kile kinachokwenda kumaliza wakati huo. Kesho na kesho kutwa yake anajua Mwenyezi Mungu, likimkwama bado anarudi tena hapa. Kuna watu tunawafanyia hivyo mpaka kuna wakati tunasita hata kuwaambieni Waislamu kwamba hapa bana ni fulani, tena kesho hiyo tu tumtamke ni fulani, kesho kutwa tena huyo tumtamke ni fulani. Nyinyi wenyewe mtaanza kujiuliza, huyu yeye hatosheki tu. Ni mioyo ya kibinadamu inaweza ikafika hapo. Sasa njia ya kuwakomboa watu hawa ni kupatikana zakatul mali. Hii zaka tufahamu, wale wenye kuimiliki zaka hiyo wafahamu wamemiliki haki ya hawa. Yaani wafahamu hivyo kwamba hiyo mali walionayo, sehemu ya mali yao ni mali ambayo Mwenyezi Mungu kawapokonya hawa watu ambao ni dhalili, hawa watu ambao ni masikini, hawa watu ambao ni fukara, kawapokonya mali ile, kaenda kuwakabidhi nyinyi akiwa anawaamini kwamba nyinyi ni waaminifu, mtawarudishia wenye haki yao.
Hivi ndivyo unapaswa ujitambue wewe mwenye wajibu wa kutoa zaka, kwamba wewe umepewa amana. Ni sawa na mimi nichukue pesa yangu nije nikukabidhi, naomba unitunzie. Hebu jalia sasa usinirudishie, ukaamua uitumie wewe uile, unadhani unanitendea haki? Ndio watu wa zaka ambao wanawajibika kutoa zaka wafahamu kwamba wamepewa mali hizo, sehemu ya hizo mali kuna watu wamepokonywa na Mwenyezi Mungu kwamba pengine hawana uwezo wa kustahamili kuzimudu zile mali, zikakusanywa kwa wale ambao wote, zikaletwa kwako wewe mmoja au 10 au 20 au 50, mkakabidhiwa ili muweze kuzitunza. Wakizihitaji kwa wakati wao, wapeni. Huo ndio utaratibu wa Allah. Zoezi la zaka nimelizindua. Hili ni mkakati mmoja katika mikakati ya kutoka hatua moja Waislamu kwenda mbele zaidi ya hapa tulipo. Ni matarajio yangu kama tutasimama kikamilifu, Waislamu wenyewe, viongozi, tukasimamia jambo hili kikamilifu, basi nina matarajio kwamba linaweza kutuvusha kwa sifa, lakini siwataji watu wanaohusika. Mkulima ambaye Allah akamjalia kumiliki kilo 650 tu, sawa na gunia 6.5, wewe una wajibu wa kutoa zaka. Ramadhani hii familia tunatoa shukrani kwake. Mzee ameiacha familia ambayo inakumbuka kutekeleza misingi ya dini. Rashidi Nguji. Tatu ni familia ya Bakari Juma na Mohamed Juma. Familia zingine ambazo pia tunazitolea shukurani zimefanya mambo mengi sana hapa, ikiwa ni kujitolea hasa katika uendeshaji wa shughuli za mfano hizi za kufuturisha. Ni familia ya Imam Abasi Omari Mpomo, na juhudi kubwa sana, kwa sababu ndo kila kitu kinaanzia pale kije hapa. Allah walipe. Familia ya Adamu Abdallah, juhudi wanazohangaika nazo kila kukicha tangu Ramadhani imeanza. Familia ya Muhammad Saidi, familia ya Abdi Nyakiriga, familia ya Eza Yusuf, familia ya Muhammad Mahaja, lakini pia familia ya Hamisi Msangi Kivuma, familia ya Abdallah Shilambo, familia ya Dr. Hamisi na timu yake nzima, idara ya afya. Pia bila kuisahau familia ya mzee Bakari Adam. Hizi ni familia ambazo zimekuwa mbele kwenye kufanikisha baadhi ya mambo ya msingi na ya haraka. Ikiwa tuna jambo tunalihitajia kwa haraka, basi hizi familia zimekuwa mbele sana kufanya. Lakini nitakuwa mchovu na mvivu na kukosa shukurani zaidi ikiwa nitashindwa kuwashukuru Waislamu wenyewe kwa ujumla. Nikwambieni tu, Waislamu kwa ujumla, kazi mliyoifanya ni kubwa kuliko kazi iliyofanywa na hizi familia. Nashangaa Waislamu sasa, kazi mliyoifanya ni kubwa kuliko kazi iliyofanya hizi familia. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmezisapoti familia hizi. Kama sio nyinyi, maana yake hizi familia zisingeweza kufanya. Elewa hapo maana yangu. Nyinyi ndio mmesapoti. Kama msingeweza kufuturu walivyoviandaa, maana yake wangekwama hawa waandaaji. Nyinyi nao nawapongeza na kutoa shukrani zangu za dhati kwenu, tena kwa kiwango cha juu, nikikuombeni sasa Moyo huo usiishie njiani, uwe ni moyo endelevu. Wawepo wenye kutoa na wawepo wapokeaji, na zaidi tushindane kwenye kutoa kuliko kupokea. Elewa? Tushindane zaidi kwenye kutoa kuliko kwenye kupokea. Tukiwa hapo, maana yake kila mmoja anasema na mimi naleta futari yangu, na mimi naleta futari yangu. Tukileta wote futari, tutakutania hapa wote. Tukikutana wote hapa, yatakuja yale mapenzi ya baina yetu ya kukaa kwa pamoja, na tutakula kwa pamoja. Kuna historia mashehe wazee wa zamani, mzee Nyakiriga, wewe utakuwa unajua hizo, Mahaja utakuwa unajua hilo, mzee wangu hapa Malima mtakuwa mnajua hilo. Wengine naona tunafanana, tukiwa watoto sisi hawa ndio wakubwa wetu. Zamani ilipofika mwezi wa Ramadhani, miji ya Kiislamu au miji mingine yoyote tu, mji wowote wa Kiislamu, walikuwa wanaandaa futari nyingi sana ndani. Halafu hawakuwa wanakaa ndani wanafuturu. Yaani ilikuwa ikifika saa 12 miswala unaiona inatandikwa karibu na barabara, inapangwa. Yaani unaweza kashangaa mtaa ukaja ukapanga barabara mwanzo mwisho, misala kama ile manini yale mabusate yanatandikwa barabara nzima. Halafu unaona kila nyumba inatoka imebeba masufuria ya futari inaenda kupanga mule. Ikifika ile baada ya adhana tu, Allahu Akbar, watu wanajipanga mule mstari, Waislamu na wasiokuwa, watu wanajaa, yani barabara mpaka kulikuwa na furaha fulani wakati sisi tukiwa watoto, kalikuwepo ka furaha fulani tena, yani mnashindana kama watoto, mnaalikana kweli, mnajaa. Hiyo ilikuwepo zamani, tusiikose hilo andaliwa leo, tusiikose. Najua leo kuna shughuli la kidunia limetusumbua na linaikimbiza mioyo yetu hapa, yani mpaka tunawaza. Hiyo ni dunia yako hiyo, naipapia. Ipo shughuli moja kubwa sana leo inaendelea, na nadhani naongea hivi, kuna watu wanapata tabu sana, hii huu muda hauishi tu, hii ndio singekuwa imeisha sasa hivi tungetawanyika, tukasubiri wakati wa kuja kufuturu tu tukafuturu. Mioyo iko pap pap pap, haina amani.